Vizuri, nashukuru
Pole sana, lakini pia hongera sana kwa ajili ya kufika hapa BASATA. Ni wasanii wachache sana ambao pia wanafika hapa, sio?
kabisa, nashukuru.
Okay. Sawa, tumeona kwenye ukurasa wako wa Instagram uliandika, lakini pia bahati nzuri tumeweza kufika hapa na wewe umeweza kuitikia wito wa BASATA. Labda pengine kwa mashabiki wako ambao pia wanakufuatilia vizuri kwenye mitandao yako ya kijamii, wangependa kufahamu kuhusiana na wimbo wako wa Shuu, kilichokuleta hapa, mmezungumza nini na BASATA?
Au unajua wakati tunafanya nataka kurelease wimbo wa Shuu, nilifanya challenge. Kwa nilifanya challenge before ya kutease, lakini nilipofika siku ya kutease nika tease na audio tena ya nika tease na visual ya dancing ambayo ilikuwa na watoto. Kwa ikaleta kidogo shida na viongozi wetu wakaona kwamba hii sio nzuri kutokana na matamshi ambayo nimetumia kwenye sound na kile wanachokicheza pamoja na mazingira ambayo tumetumia uniform, tumetumia madarasa. Kwa hiyo kidogo ilikuwa imeleta shida kiasi mpaka kuitwa hapa, lakini wakajaribu kunielekeza baadhi ya vitu ambavyo sisi tulijisahau. Uzuri wa before waga tunapitia kanuni na miongozo, lakini kuna si binadamu pia, kwa kuna time tunateleza na nini. Kwa kama ingekuwa content imelenga watu wazima ilikuwa haina shida. Hata ile content yangu ya video kama ningekuwa nimedeal na watu wazima ilikuwa haina shida. Lakini shida yake ni kwamba matamshi ya wimbo ni ya kikubwa, lakini watu ambao wametumika kuucheza ni watoto. Kwa wakanielekeza hicho kitu na nimekubali kwamba hata mimi nimeona si kizuri. Kwa nimekiri, na wao kama wazazi wetu wamenielewa na wamenipa option za kufanya na wameniambia nitoe pia ile video pale kwenye account ambayo nimetumia kufanya promotion. Kwa tuko vizuri.
Okay. Meja, wakati mnatengeneza challenge ya video yako ya Shuu na wale watoto.
Yeah.
By the way, na mimi mwenyewe nimesikiliza ile nyimbo na umezungumzia kuhusiana na mashangazi, sio wauni na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes, yes, yes.
Lakini upande huo watoto ukuone kwamba mimi maudhui yangu yanazungumzia kitu fulani cha watu wazima, afu nimeweka watoto wadogo mnawaita wauni masela wako darasani.
Yani
Uone kwamba ile ilikuwa ni kosa?
najua na ndo nimejua baada ya kufanya. Kwa sababu mimi unajua sisi tunakuwa unapotaka kutoa nyimbo unakuwa uko speed sana. Unawaza wimbo wako unawezaje kufanya vizuri. Kwa kila msanii wakati anataka kutoa nyimbo huwa anawaza nini nifanye ili mradi nyimbo yangu iweze ku take over. Sasa katika kufikiria fikiria unakuwa unafikiria vitu vingi. Unasahau kuangalia kuweka limitation ya kila kitu. Kwa mimi na timu yangu hatukuwaza, tuliwaza kama tukiwatumia watoto na kwa sababu wana kipaji cha kudansi, wanadansi vizuri. Kwanza inastaajabisha kumuona mtoto kama yule mdogo anaweza kumeza step zote za nyimbo, unajua anacheza step mbalimbali, nyimbo nyingi challenge. Kwa hiyo inaleta hamasa ya wewe mtazamaji kuangalia, mtoto mbona anajua kucheza hivi kuliko hata mimi mtu mzima. Kwa hiyo tulifikiria kwenye engo hiyo, hatukufikiria ndani zaidi. Na wale watoto huwa naonaga na wasanii wengi wanafanya nao challenge, na huwa wasanii wengi wale kama content yao huwa wanavaa uniform, wanavaa nini. Kwa tukaona, sikuwaza, nikaona tu ni kawaida kwa sababu wanafanya. Kwa sikuifikiria sana kiundani, lakini baada ya kufanya ndo nikaja kuona kwamba hii sio nzuri, na hata mimi binafsi nimeona sio nzuri. Kwa niombe rai kwa Watanzania wote ambao wamezurika na hii video yangu, wazazi pamoja na walezi na watoto wote na Tanzania nzima, niwaombe samahani, mnisamehe. Nilikuwa na create content ya kufanikisha kuleta bidhaa yangu nzuri kwa mashabiki zangu, lakini katika kila tunachokifanya kuna makosa, kuna mistake, si binadamu, hatujatimia. Kwa kuna sehemu tunateleza, ndo kama hivi tunaitwa ili tuelekezwe na tunaelewa, tunaweza kufix tukafanya vizuri baadaye.
Okay, sawa. Meja, umeongea vitu vingi sana kwenye Instagram, lakini pia moja kati ya comment ambazo nakutana nazo sana kwa mashabiki zenu, lakini pia hata wazazi wanazungumza kwamba mmoja kati ya watu ambao pia wanaongoza kuimba vitu vingi sana ambavyo pia vinapotosha jamii ni wasanii wa Singeli. Na mara nyingi tunasikia mara mnaimba wahuni, masela, manini, unajua zile. Hivi waga muangaliagi kwamba bana hii message inaipeleka kwa jamii, lakini mwisho wa siku inaweza kuja kuniletea utata kidogo?
Kwa sasa tofauti iko hivi.
Wasanii unajua kuna miziki tofauti tofauti. Kuna Bongo Flava, kuna hip hop, kuna taarab. Ingawa Bongo Flava ime take over, lakini sasa hivi ona Singeli Bongo Flava, Singeli Bongo Flava, kwa sababu Singeli nayo ina take over. Kila mtu ana kijiji chake. Na especially sisi wasanii wa Singeli, kwa sababu tumechimbukia mtaani. Kwa hiyo kuna maisha mengi ambayo tunayaimbia ni ya kwetu sisi binafsi.
Kwa hiyo mnyie mna target yenu.
Yaani sisi tunapotoa nyimbo tuna target kutokana na maisha ambayo tunayoishi sisi. Sisi tuna watu ambao tunaishi nao, ambao tunajua watu wetu wa hali fulani, ambao wao ndo unajua ukimkuta mtu wa ushuani ukamwambia muni, anakwambia anaona, yani anaona kama unajua, lakini mtu wa Uswahilini ukimwambia muuni anakuwa yuko peace, yani wauni wako peace.
Umemdhihaki fulani. Okay.
Kwa ukimwambia muni, yani ana feel kwamba yes mimi niko cool.
Okay.
Kwa ndo maana nimeitwa hili jina kwamba kuna sign ambazo sisi tunatumia kutokana kuwasiliana na watu wetu kutokana na biashara yetu ya wao mashabiki ambao tunadeal nao. So kuimba wauni, masera, sio majita, sio nini ni moja ya lugha ambazo zinatumika kwenye maisha yetu sisi ya mtaani huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, by the way, challenge ya Shuu ikoje sasa? Tumepangaje utaratibu? Tutaendelea kufanya challenge ya namna gani sasa? Na
Itabidi tupinduki sasa. Tapinduka kwa Watanzania pia nisaidieni kuandika hapo chini. Sasa hivi pinduka hivi. Lakini tutaletea challenge nyingine mpya. In short tutaanza tena upya kupromote chuo.
Okay.
Kwa tutafuta ambacho tumekianza, tutakuja na plan B kwa sababu hii plan ya kwanza imekwama kutokana na kuingiza vitu ambavyo haviruhusiwi.
Okay.
Kwa tutarudi na round ya pili, nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, video lini? Maana tulihisi kwamba ile ndio official video.
Ile sio official video, official video iko. Tumesha shoot sisi mimi na Baba Levo, lakini ibaki ni Tosh Guys. Kwa hiyo inabidi tusafiri twende tukashoot naye mshikaji. Kwa nafikiri mwezi huu kabla hujaisha tutakuwa tumeshawaletea video ya chuo.
Okay.
Yeah.
Salute sana Meja.
Nashukuru sana. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.